Akizungumza na wanahabari visiwani Zanzibar, anasema ni lazima wanawake wa chama cha Chadema nchini Tanzania waungane ili kuhakikisha wanafanya makongamano ya kudai katiba mpya na tume huru ya uchaguzi, huku akilenga kuomba kuachiwa kwa kiongozi wao huyo.
Mimi niseme na kumtaka Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuliangalia vyema suala hili linaloendelea dhidi ya mwenyekiti wetu kwa kubambikiziwa kesi ambazo zilizokuwa hazina ukweli hata chembe, kwa sababu tu ya katiba mpya, kupigania katiba mpya na tume huru. Asijiaibishe, bado ni muda mfupi, uonevu ambao unaendelea mbele ya macho yake, ajitahidi kuleta amani katika nchi yetu.
Mkutano huo uliohudhuriwa na wanahabari wa vyombo mbalimbali hapa Zanzibar na viongozi wanawake wa Chadema kutoka katika nafasi mbalimbali umelenga kuhamasisha wanawake wa Chadema na viongozi wengine endelea kuungana na kutetea katiba mpya na tume huru ya uchaguzi, mpango ambao unaungwa mkono na naibu katibu mkuu wa baraza la wanawake Chadema, Bahati Chumu.
Kupitia kwenu tunawataarifu wapendwa wote, wananchi wote na wapenda maendeleo na haki za binadamu kwamba Chadema Zanzibar kuanzia tarehe hiyo, tarehe 10 mwezi wa 8, tutaanza mfululizo makongamano yetu hayo. Kwa hiyo naomba kuwaalika na kila atakaye nafasika basi tunamkaribisha kuja kuweza kushiriki na sisi kuweza kuipigania katiba yetu na tume yetu ile tunayoihitaji.
Wanachadema bado wanaendelea kudai kuwa kukamatwa kwa Freeman Mbowe, mwenyekiti wa chama chao, ni hatua ya kurejesha nyuma wimbi la demokrasia, hasa katika harakati zao za kudai katiba mpya na tume huru ya uchaguzi.